Enough is enough. Hata kuongea na wewe hatuna nafasi.
Habari ya jioni, mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Habari zimechipuka zikisema ya kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka kule Bonde la Ufa ambao wanataka Rigathi Gachagua aweze kujiuzulu ifikapo mwaka wa 2027 na waweze kuchukua kiongozi mwingine ambaye atakuwa running mate wake William Samoei Ruto kwenye zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2027. Na mbunge wa Emurua Dikirr kutoka kule Bonde la Ufa, Mheshimiwa Johana Ng'eno, amesema ya kwamba Oscar Sudi pamoja na Kipchumba Murkomen, waziri wa usafiri, ndio ambao wako kipaumbele kuhakikisha kwamba wanamsabotage ama wanafanya juu chini ili kuhakikisha Rigathi Gachagua ameweza kujiuzulu kutoka kwenye kile kiti chake cha udeputy president ifikapo mwaka wa 2027. Na pia kupitia kwenye gazeti la The Standard Digital siku ya leo, habari zimesema ya kwamba allies of Deputy President Rigathi Gachagua in the South Rift region have vowed to oppose a scheme. Allies of Deputy President Rigathi Gachagua in the South Rift region have vowed to oppose a scheme by certain UDA leaders to pressure Gachagua into resigning. The move is purportedly designed to replace DP Gachagua as President William Ruto's running mate in the 2027 general election. Kwa hivyo mtazamaji wangu, habari ndiyo hiyo, na Rigathi Gachagua anapingwa sana na baadhi ya viongozi kutoka kule Bonde la Ufa ikiwemo Oscar Sudi pamoja na Kipchumba Murkomen, lakini kuna kundi la wabunge ambao wameweza kuungana wakisema ya kwamba hawatokubali hawa kina Oscar Sudi pamoja na Kipchumba Murkomen waweze kumsabotage Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nakuomba uweze kujiunga nami kwa kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.